Niko na mwanasaikolojia, therapist, mshauri, vile utakavyopenda kumuita, lakini atakusaidia, ni mwalimu, ila yupo hapa leo kwenye The XO Show kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unapata msaada.
Mwalimu.
And by the way, sio hapa kwenye The XO peke yake, hata ukimuhitaji, ukisema mimi nataka nikazungumze na Elibariki, nikae nizungumze naye ili nimwelezee yanayonisibu, ili nijue ni namna gani mimi naweza nikasaidika. Najijuaje kwamba na attract ya hii aina ya watu? Lazima sasa nikae na wewe, labda nizungumze na wewe, nikwambie kwamba mi napitia hiki sasa hivi, mahusiano yangu mimi yananipelekaga hivi, yananipeleka hivi, mi napenda, nafanya kila kitu sahihi, lakini akiendi. So ina maana mimi nitakapokuja nikiongea na wewe unakuwa unajua, yaani kwamba wewe una attract sana aina hii na unatakiwa kukaa kwenye aina hii, na ukubali wangu, yani utayari wangu mimi unakuwepo pia,
Yes.
au pia hiyo ni ugonjwa ndani yake, inaweza ikawa ya mimi kukubali ama kutokukubali.
Yeah. Kwa nadhani tunaweza tukasummarize maongezi yetu ya mwanzo kwamba kwenye maisha sio tu mahusiano,
Yes. Mm-hmm. Mm. Mm.
hatupati yale tunayoyataka, ila tunapata vile tulivyo. Hii ni point ya kwanza.
Kwa wakati huo.
Jinsi ulivyo, tunavutia, hatuvutii vile tunavyovitaka, tunavutia vile jinsi tulivyo.
Yes.
Kwa hiyo kama ili tuvipate vitu tunavyovitaka ni lazima tuwe hivyo. Umenipata?
Yes.
Hii kidogo iko deep.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kama ninataka mtu mkarimu kwenye maisha yangu, nivutie marafiki wakarimu wenye upendo, maana yake ni kwamba mimi lazima niwe hivyo. Umenipata? Sasa ukiwa mchoyo, ukiwa ndani una mauchungu, una makasiriko, kinachotokea ni kwamba tayari unakuwa kwenye, tunasema uko kwenye very low energy, unakuwa kwenye frequency ya chini sana, na uta attract vitu vinavyofanana na hivyo hivyo.
Makasiriko chini. Mm.
Kwa hiyo step namba moja ambayo huwa ni ngumu kweli na watu wanaokuja kwenye session za therapy huwa ni kuaccept kwamba issue iko kwangu.
Mm. Mm.
Na wafundishaga watu kanuni inaita ya train accident, kwamba ni vizuri ukaiangalia situation kama nimekutana na mtu mkorofi, mimi na attract watu namna hii.
Mm.
Swali ni kwamba
Mm-hmm.
treni linapopita, mimi nikienda nikakaa kwenye reli, kwenye train pale, nikikaa pale, kinachotokea ni kwamba treni ikinigonga mimi nashtakiwa mimi ndo nimeigonga train.
Train, yeah.
Maanake swali la kwanza ni kwamba sikumfuata huyu mtu, sikujiweka katika mazingira. Kwa hiyo utaanza kuona shida ya kwanza inaanza kwenye kuanza kukubali. Step namba moja ngumu sana ni kukubali kwamba mimi ndio mwenye issue na natakiwa nianze kufanya changes.
Issue.
Hiyo ni step namba moja. Step namba mbili, ukianza kumsikiliza mtu na historia yake, ataanza kukuambia historia yake, sawa.
Mm-hmm.
Utaona unakutana na watu wana majeraha, yaani ukimwona nje yuko sawa, lakini ndani kuna vuja damu,
Ambayo hata yeye mwenyewe hajui.
hata yeye mwenyewe wakati mwingine hayajui. Kwa mfano, moja ya majeraha ni majeraha ya kutengwa. Mtu toka mdogo, sawa, amekuwa katika mazingira ambayo katengwa, kuna namna fulani anawekwa pembeni, kuna namna fulani anaonekana kama hatosheleki, umeelewa? Muda kwa ile inayokuja, kuna namna kadiri unavyokuwa, sawa, kuna namna una feel kama something is not okay with me, kuna kitu hakijatimia kwangu.
Mm-hmm.
Nimepata tayari uko kwenye imani ya scarcity, yani uko tayari unajifeel kama niko weak, niko inferior.
Yes. Mm-hmm.
Kinachotokea ni kwamba hauwezi kuattract a very strong vibrant person. Utamuona kama huyu mtu mbona kama, yani utamuona kama ni overdose, umenipata? Lakini anaweza kuwa ndo mtu sahihi kukufikisha kwenye, na yeye pia anaweza kaa, mtu anaweza kukutana na wewe kwenye mahusiano akakaa na wewe wiki mbili tatu, akikuangalia Anakuona uko low, yani unawaza tu kuficha ficha, ni mchoyo, yani uko hivi, yani ukikaa naye mtu unaongelea tu habari za watu, mtu anakuangalia anaona kabisa hizi tuko energy mbili tofauti.
Sahihi. Yeah. Tofauti.
Umeona? Kwa hiyo kila unachokitaka kina wewe haunakuwa haupo kama kile unachokitaka. Kwa hiyo matokeo yake, kwa hiyo step namba 1 ni kuanza kufanya kazi ndani yako. Huwa nawasaidia watu sasa kuanza kubadilisha, kujitibu yale majeraha ndani. Na program moja inaita Soul Cleansing, kumsaidia mtu kufanya healing, ile healing yake.
Yeah.
Kuanza kutibu na kuanza kuziba vile viraka. Ukishamaliza hapo, then utaanza kuona kuna namna ambavyo emotions zako zinabadilika. Utaanza kujisikia. Kwa mfano, moja ya dalili ya kwanza, moja ya dalili mbili tatu ambazo zitakuonyesha something is not okay ni mtu ambaye iwe ni mwanamke au mwanamume ambaye hajioni kama yupo kamili asipokuwa na mtu. Yaani furaha yako ni only when ninapokuwa kwenye mahusiano. Nisipokuwa kwenye mahusiano siwezi kuwa na amani, siwezi kuwa na furaha. Mtu ambaye happiness yake, sawa, au kujisikia kwake kufanikiwa kunakuwa defined sana na vitu, sawa, especially pesa ama vitu. Of course tunahitaji wote pesa, lakini ikiwa kwamba nisipokuwa na pesa ni mgonjwa, maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo mimi nakamilishwa na vitu. Maana yake ni kwamba tayari upo kwenye ile yule wewe bila pesa, bila mtu, bila social media, bila chochote, yani wewe kama wewe haujisikii kuwa complete. Maana yake something is not okay ndani yako, kuna hole fulani, na kitakachotokea unakuwa una attract aina ya watu ambao pia wako very very low. Ndio maana unaweza ukakutana, mfano unaweza kukutana na mdada kwa muonekano sawa,
Mzuri.
acha huyo wa kawaida tena kwa viwango ambavyo wewe unaweza ukasema huyu, lakini ukashangaa aina ya watu wanao attract ni watu ambao huwezi hata kuamini.
Yule wa kawaida yule. Ehe. We. Unabaki kusema ana bahati huyu.
Ukitulia, ukimfuatilia, angalia mindset ya yule dada, utagundua ni mtu ambaye anajiamini, yuko yani uwepo au usiwepo, mimi niko complete. Sawa, niwe na kitu ama nisiwe na kitu, mimi bado niko. Utaanza kugundua ile mentality, ile attitude yake ina attract aina ya watu ambao huwezi kuamini. Huwezi kuamini kwamba huyu anaweza kuattract aina hii ya mtu ambaye wewe unafikiri labda angepaswa muattract mtu ambaye anaonekana mrembo sana. Unaweza ukashangaa kabisa, lakini ukimsikiliza yule mtu utagundua ile attitude yake na ile self confidence yake. Na hii pia kwa wanaume, nadhani wanaume wote wanafahamu. Mwanamume kwa mfano akikutana na mdada ambaye yuko complete, siongelei financial, yani yule ambaye yes anakupenda lakini anakuonyesha wazi kabisa, if you are here thank you, if you are not here I'm also okay.
Okay.
Utashangaa aina hiyo ya attitude inamfanya mwanamume awe so much attracted to. Umepata? Kwa hiyo utaona attitude ya mtu inatengeneza aina ya watu. Kwa hiyo point ya msingi nataka kusema hapa ni moja, kwamba kama kuna aina ya watu unawavutia na hupendi, usitumie nguvu nyingi kufikiria kwamba unaweza kubadilisha wale kabla ya kuanza kujibadilisha wewe. Na hii huwa inaashiria kwamba something is not okay kwako.
Okay.
Na step namba moja ni kuanza kuvutia, kwa sababu katika mazingira hayo hayo ambayo wewe unavutia watu ambao wasiofaa, watu wanavutia wanaofaa. Manake shida haipo kwa watu, shida ipo kwenye mimi ninaye attract, na hapo ndo mahali pa kuanzia.
Okay.
So okay, mi naomba niongelee kwa engo ya wale walioko kwenye mapenzi, ambaye anaumia na mapenzi, kwa sababu kuna vitu vingi. Yaani kuna mtu hivi hata ina appeal pia kwa mtu ambaye anafanya biashara, afu hiyo biashara anaona haiendi mahali, maybe na akili yake pia anakuwa ana focus kwenye biashara ambazo haziwezi kumsaidia pia. Does that work?
Hebu rudia tena.
Yani kwa mfano mimi naiko na mwenzangu, rafiki yangu wa kike tu, yeye kila anachofanya kinaenda vizuri kama ni biashara nini, ila mimi kila biashara ninayofanya inaishia njiani.
Yes. Yes.
Ni sasa ile akili yangu mimi ambayo tayari ilikuwa inanitocha ya tangu zamani huko ndo inanifanya inanisukuma mimi tu nawaza kufanya kazi hizi, au hiyo inatokea tu sasa, hiyo ni mambo mengine ya akili huko. Does that also appeal kwenye haya mazingira?
Yes, 100%. Na hii ni sayansi kabisa, watu wanaweza hata wakagoogle. Umeelewa?
Oh.
Hizi ni experiment kabisa zimefanyika ambazo ukiingia kwenye Google tu andika emotion frequency chart. Mtu yote ambaye yuko kwenye Google, ukigoogle tu utaona hii ni experiment kabisa imefanyika kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mimi saizi nikiwa na furaha, ukipima hapa mawimbi ninayoyotoa yana frequency fulani.
Yeah.
Nikiwa na huzuni, ukipima utaona frequency fulani. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya emotions zetu na mawimbi tunayoyatoa.
There you go.
Sawa, mi napenda kutumia neno kurahisisha, wifi yako. Sawa, hisia zako zina determine wifi yako.
Mm-hmm.
Step number, hiyo ni point namba 1. Point namba 2 ni kwamba tunavutia zile frequency tunazozitoa. Mimi nikiwa kwenye mawimbi ya hofu, mashaka, wasiwasi, ukiangalia kwenye ile chart utaona ni mawimbi ya chini sana, na nita attract vitu vinavyofanana hivyo hivyo. Yaani hata kama nita attract biashara, nita attract biashara ambayo una attract utapeli. Ndio maana utaona kipindi ambako una uchungu na huzuni, na hii nikiwaga na mikutano na wafanyabiashara tunapoongelea mambo ya mahusiano kati ya emotions na business, utagundua kabisa kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya hali yako ya kihisia na mauzo.
Mm-hmm.
Kipindi ambako una stress, sales zinashuka.
Mm.
Kipindi ambako uko joyful, peaceful ndani yako, utaanza kuona mauzo. Kipindi ambako una uchungu na mahuzuni huku ndani, unaweza ukapita hata mtu ana haku approach. Kipindi ambako ndani uko complete, uko joyful, yani it's like kama umeweka bango kwamba umenipata. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kinachoendelea ndani mwetu kina determine kinachoendelea nje yetu. Sasa hii inakuja pia kwenye business,
Oh, okay.
kwamba wakati mwingi nakuwaga mikutano na hizi sessions, utaona mtu anaanza biashara inachanua, inanyauka, lakini ukipekua ndani utagundua ana fear, ana uchungu. Uchungu mwingine unatokana na mahusiano ya mapenzi tu huko, sawa? Yaani ana uchungu. Kwa hiyo ule uchungu unakuwa kama unatengeneza blockage fulani ambayo ile nguvu inashindwa kujidhihirisha nje. Kwa hiyo hamna namna unaweza ukatenganisha emotions zako, hisia zako na kila kitu na matokeo yako ya biashara, mahusiano, aina ya watu unaowavutia, lakini tunaenda mbali zaidi pia kiafya.
Mm.
Tunafahamu ukiwa kwenye stress kila kitu kinavurugika kwenye mwili. Wakina mama wanafahamu period zinavurugika, everything, nuru ya mwili, everything kina shut down.
Yes, kabisa. Kila kitu hata ukifanya, sisi wafanya mazoezi, yani hamna kitu kinaenda. Sadiki siku naona ananiambia time time, na mimi ndo mambo yanazidi.
Time.
I think tunaweza tukaiendeleza next time.
Yes. Yes, we can.
Asante, kwa sababu nahisi kama tulikuwa ndo tunaendelea sasa.
It was picking up.
Yeah, yani ndo kama tumeanza, ili mtu aweze kuelewa wapi anatakiwa kunyanyuka, wapi anatakiwa kujirekebisha, kwa sababu most of the time ni tunakaga tunalia hivi, kwa nini? Kwa nini ananitokea hivi? Kwa nini aniumize hivi? Kwa nini kuwe hivi? Usiseme tu kwa nini bila kujiangalia pia we mwenyewe.
Wewe.
Na possibly ndo ile kuna mahali umesema kuhusiana na vibration, ndo ile unaambiwa kutoka kwenye mahusiano usikae ukasononeka, move on na maisha yako mengine, the right person atakuja tena. Hivyo ndio vitu ambavyo umevipata kutoka kwa Elibariki siku ya leo.